Naam, karibu Kadesha Bakery. Kuna mtu mmoja akaniuliza swali zuri sana. Bila shaka anahitaji kuanza hii biashara ya bakery. Ameniuliza kwamba kuna changamoto zipi ambazo hujitokeza pindi unafanya hii biashara. Kaniuliza akiamini nina uzoefu, of course kweli nina uzoefu kidogo wa kufanya hii biashara na changamoto nyingi nimekabiliana nazo mpaka leo nipo na nitaendelea kuwepo, kwani kila changamoto inayokuja mbele yangu lazima niitatue. Ndugu muuliza swali, ni kwamba changamoto zipo na hakuna biashara ambayo haina changamoto. Kila biashara ina changamoto zake, kikubwa ni kuwa tayari kukabiliana nazo. Kwenye biashara hii ya bakery, ndugu yangu, changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikisumbua bakers wengi na kupelekea wengine kuacha kabisa hii biashara ni mabadiliko ya bei ya malighafi. Kwa mfano ngano. Ngano hapo awali ilikuwa zinapatikana kwa bei chini, lakini sasa hivi ngano ina bei kubwa na zinaendelea kupanda siku hadi siku. Lakini mafuta vile vile, bidhaa hii inapanda bei kwa spidi kubwa sana. Hamira na viungo vingine ambavyo ni muhimu sana kwenye uzalishaji wa bidhaa hizi za bakery. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana sana sana, japokuwa zipo zingine, lakini hii ndio changamoto kubwa ambayo lazima ujipange namna ya kukabiliana nayo. Changamoto zingine ambazo ni ndogo, unaweza kuzitatua kwa urahisi. Kwa mfano changamoto ya kupata wataalamu wa kutosha juu ya ambao watakusaidia kuzalisha hizo bidhaa ambazo unakusudia kuizalisha. Ukikosa watu wenye ujuzi mzuri ni ngumu sana kupiga hatua kwa spidi, kwani utakuwa unazalisha bidhaa ambazo hazina ubora. Kwa hiyo kama unafanya wewe mwenyewe, basi jitahidi upate elimu ya kutosha, ujue namna ya kuzalisha hicho kitu ambacho unafikiria kukizalisha. Usifanye vitu kwa kubahatisha, hakikisha unapata ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo ni zipo sehemu nyingi ambazo unaweza ukajifunza vitu hivyo ambavyo unakusudia kuzalisha, tukiwemo sisi wenyewe tunaweza tukakufundisha namna ya kuzalisha bidhaa mbalimbali za bakery. Lakini changamoto nyingine ambayo ni muhimu kujipanga na ukabiliana nayo ni changamoto ya umeme. Umeme umekuwa ukikatika mara kwa mara, kwa hiyo hapo ni muhimu sana kuhakikisha unakuwa na jenereta ambalo pindi umeme unapokatika basi uweze kulitumia kuendelea kuzalisha bidhaa zako. Changamoto nyingine ambayo ni kushirikishe ni ukosefu wa elimu ya kutosha juu ya kupanga bajeti. Mapato na matumizi ni muhimu sana kuyasimamia. Ni vizuri ukawa na elimu ya kutosha juu ya kujua faida na hasara unayoipata kwenye biashara. Kwa hiyo kama hauna utaalamu huo, basi jitahidi upate mafunzo namna ya kusimamia hiyo biashara yako, kwa maana ya kujua namna ya kutengeneza bajeti, namna ya kusimamia mapato, namna ya kusimamia matumizi yako, kwani unaweza ukaenda ukauza vizuri ukarudi, usipokuwa makini kwenye matumizi unajikuta fedha zote zinaisha na mwisho wa siku usione faida yoyote kwenye hiyo biashara unayoifanya. Kwa hiyo vitu hivi ni vitu muhimu sana kujua faida halisi ya biashara unayoifanya, faida yake ni ipi, ili uweze kubalance matumizi yako. Kingine ni changamoto hasa kwa sisi huku wa vijijini ni barabara. Barabara bwana, imekuwa ni changamoto sana. Barabara zetu ni mbovu na kupelekea gharama kubwa ya ukarabati wa vifaa tunavyovitumia kusambaza hizi bidhaa. Lakini ukilinganisha na watu wa mjini, watu wa mjini wao kidogo wana advantage kwa maana barabara zao ziko safi, ni lami, kwa hiyo vyombo haviharibiki mara kwa mara ukilinganisha na sisi. Sisi huku bwana, kwenye swala la usafiri ni changamoto kwa kifupi. Vitu vingine ni ambazo sasa hizi si changamoto, ila wewe ni nyongeza, tunakupa idea kwamba kama unataka kuanzisha hii biashara basi jitahidi upate vifaa muhimu vya ambavyo utavitumia kuzalisha bidhaa, kwani ukipata mashine nzuri mwisho wa siku itapelekea upate bidhaa nzuri. Ukipata mashine ambazo sio nzuri, huwezi kupata bidhaa nzuri, na mwisho wa siku utaona hii biashara haina faida, kwani bidhaa zako hazitopendwa na wateja wengi sokoni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia haya niliyokushauri.
Okay, nipende kusema kama utakuwa na swali, maoni, basi unaweza ukacomment hapo na mimi nitasoma. Kama ninahitaji kujibiwa basi nitakujibu. Lakini vile vile usisahau kusubscribe ili usipitwe na elimu ambayo tunaendelea kuitoa kupitia chaneli hii. Asante na karibu sana.